Nilimtaja Mheshimiwa Injinia Mwanaisha Ulenge, Mheshimiwa Kumba Ndulane, baadaye Mheshimiwa Waziri wa Elimu ajiandae. Waheshimiwa wabunge, kwa sababu tunakaribia kumaliza kazi yetu, tutaendelea hadi tuweze kumaliza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi ya kuchangia. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye enzi na utukufu kwa kuniwezesha kusimama katika bunge hili tukufu kwa mwaka huu 2025. Nami nichukue fursa hii pia kumpongeza sana Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kupitishwa kwa kishindo na wajumbe wa mkutano maalum wa CCM kuwa ni mgombea pekee wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Nami kama mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa, ninasema kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan hatukumpitisha kwa sababu tu ndiye rais aliyepo madarakani, wala hatukumpitisha kwa sababu tu ni rais mwanamke, tuna hamu ya kuendelea kuongozwa na rais mwanamke, bali tumempitisha Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa za kishindo za utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na jambo mojawapo ambalo mimi linanifurahisha katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ni katika vile vipaumbele alivyovitaja kwenye kutengeneza uchumi shindanishi, uchumi shirikishi na uchumi fungamanishi. Jambo hili limetekelezwa kwa kishindo na serikali hii ya Daktari Samia Suluhu Hassan, na kipekee kupitia TARURA nimeona jambo hili la kuhakikisha wananchi wanashiriki katika kujiletea maendeleo yao, nalo limefanyiwa kazi kwa kupitia kile kilichoitwa Samia Bond au Infrastructure Bond. Lakini Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI, naomba unisikilize kwa makini, nina ushauri kidogo kuhusiana na jambo hili la Infrastructure Bond au Samia Bond kama ambavyo CRDB imeiita. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaposhauri tutumie infrastructure bond ili kuwawezesha wananchi kushiriki katika uchumi wao wa kushiriki katika ujenzi wa miundombinu, hatukumaanisha fedha itoke kwa commercial bank. Jambo hili tulitamani lifanywe na TARURA yenyewe kwa kushirikiana na BOT. Na lengo la hili jambo ni kuhakikisha tunapunguza madeni kwa wakandarasi ili kuwawezesha wakandarasi kuwa liquid kwa kupitia Benki Kuu na TARURA wenyewe. Wakusanye hizi fedha za wananchi wenyewe wazipeleke kwenye BOT, ni ile fedha irudi kwa TARURA kuweza kutengeneza mabarabara yetu na kuwalipa wakandarasi kwa wakati. Lakini fedha hii inapotoka kupitia Commercial Bank bilioni 150 ambayo inamfanya benka ampe mkandarasi ile advance payment mara anapoonekana amewini tenda kule TARURA, tunamuongezea mzigo mkandarasi wa ndani, kwa sababu Commercial Bank inamtoza riba kwa fedha ambayo inampa. Lakini kama fedha hii wananchi wangeipeleka BOT kama bondi nyingine ambazo zinawekwa BOT, then ikirudi kupitia TARURA inaweza kuwasaidia wakandarasi wazawa kuliko ambavyo imepelekwa kwenye Commercial Bank. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba sana swala hili la infrastructure bond lifanyiwe marekebisho. Tunaomba sana lisipitie Commercial Bank kwa sababu tunawaongezea mzigo wakandarasi wa ndani na wala haliendi kwa maana pana kutatua changamoto ya madeni mengi ambayo serikali inayo kwa wakandarasi. Na lengo jingine ni kwamba tunayo fuel levy ambayo serikali inakusanya almost 1.5 trillion per year. Kwa hiyo tunapochukua zile bondi, wananchi wakiweka BOT, ile fuel levy inaweza kuservice ile bondi, kwa maana zile interest kila baada ya miezi 6 mwananchi ambayo anapaswa kulipwa. Kwa Kwa fuel levy inakwenda kurudisha ile interest ya 6 months ambayo mwananchi anatakiwa akalipie, lakini sio kuchukua bilioni 150, of which is very minimum amount of money, kuingiza kama infrastructure bond. Jambo hili hatulifanyi sawasawa na lengo linalotakiwa kuhakikisha wananchi washiriki kwa upana wake katika uchumi fungamanishi, uchumi shirikishi hauwezekani kupitia utaratibu huu. Tunaomba sana TARURA jambo hili mkalibadilishe. TARURA na BOT mshirikiane kukusanya fedha kutoka kwa wananchi na zirudi kama infrastructure bond. Na ninachoweza kusema ni nini? Tumejishuhudia hapo, waziri wangu Lukuvi ni shahidi, wananchi kibao wanarudi na mahela yao BOT wakitangaza bond. Maana yake hela za wananchi zipo ambazo zinaweza kuingia kwenye infrastructure bond. Lakini utashangaa tunakwenda kujiconfine kwenye commercial bank kumrudishia mzigo mkandarasi wa ndani. This is not fair. Tunaomba tulirekebishe. Ilani ya Chama cha Mapinduzi ilikuwa na dhamira njema, tusilipeleke jambo hili kibiashara. Baada ya kusema hayo, naomba kushukuru. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Injinia Mwanaisha Ulenge.